Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
GIGY Money ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Tukiongelea basi katika upande ule wa mavideo vixen, ni moja kati ya mavideo vixen wazuri sana na ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa tumeona wakiimba vizuri. Lakini ukiachana na issue hiyo anayoifanya GIGY Money, ni moja kati ya watu ambao wana umri mdogo lakini tayari washakuwa na mambo makubwa ama wameshaweza kuwa na mambo kama watu wana miaka 40 fulani hivi. Lakini unavyoambiwa GIGY Money kwa sasa ni mmoja kati ya watu ambao wana trend sana katika mitandao ya kijamii, tukiongelea Instagram, tukiongelea zile Facebook, ni mmoja kati ya watu ambao wana trend. Tumemwona anatoka na msanii kutoka kule Nigeria na ni mmoja kati ya story ambazo zilitrend hapo nyuma. Tuliona aligombana na mpenzi wake, lakini kwa sasa wamerudiana. Lakini ukiachana na issue ya GIGY Money bwana, kwa sasa GIGY Money amefika mbali. Tumemwona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha tata zikimuonyesha sehemu za maungo yake ya mwilini. Tumemwona kwamba katika kipindi hiki cha mfungo, lakini GIGY Money yeye hajajali hilo, kwa sababu tumeona baadhi ya comment zikimuuliza why GIGY Money unafanya hivyo, nini vitu vya hapa na pale, lakini kwa sababu GIGY Money ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi kuonyesha uzuri wao, basi ameweza kuposti picha ambazo zikimuonyesha sehemu ya maumbile yake ya mwili, ikiwa ikimuonyesha kama sehemu ya maziwa hivi fulani. Pamoja picha hizo amepiga akiwa na mpenzi wake, ambapo zimezua sana utata na kuibua maswali kwa wadau wengi wanaomfuatilia GIGY Money. Tumeona ni kijana mdogo lakini still anafanya mambo ya kiutu uzima sana. Although ni mtu mzima lakini sometimes you should supposed to reflect yourself. Sasa tunamshangaa GIGY Money why anafanya vitu kama hivi as long as yeye ni kioo cha jamii. Sasa hatuelewi watu wengine wanaomwangalia wanamuonaje, kwa sababu yeye ni kama mirror kwa watu wengine. Sasa tuambiwe kama unamfuatilia GIGY Money unamshauri vipi, kwa sababu ni mmoja kati ya kioo cha jamii lakini still anaposti picha nasty kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo zinazua utata sana. Tuambie wewe unamshauri vipi GIGY Money, japokuwa ni kioo cha jamii lakini bado hajafaa yani ile kuiga, kwa sababu ni moja kati ya picha hatarishi sana anazoziposti. Sasa tuambie hapo chini unamshauri vipi GIGY Money? Ingekuwa wewe ni mtoto wako GIGY Money, ungempa adhabu gani kutokana na kitendo hiki anachokifanya? Tunachokusihi tu ni usubscribe, usahau kushare. Bye bye.